Ni siku nyingine tena njema, siku nyingine tena nzuri, mtazamaji wa Tumaini Television, tumekutana katika kipindi cha Maisha Clinic. Karibu sana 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 katika kipindi hiki ambapo tunazungumzia masuala mbalimbali ya maisha, lakini zaidi sana kuhusiana na masuala haya ya afya ya akili ambayo imekuja kwa changamoto sana katika jamii yetu. Sasa na pia kama ambavyo kipindi kilivyo Maisha Clinic, kwa tunazungumzia maisha kwa ujumla yake, namna ambavyo masuala haya ya afya ya akili yanavyoweza kuathiri ustawi wa maisha ya mtu, lakini mambo pia haya haya ya afya ya akili. Akili inapopata changamoto maana yake ni kwamba inaathiri, lakini ukiwa na afya njema ya akili maana yake ni kwamba wewe hata maisha yako utaweza kuyaendesha vizuri. Karibu. Mimi ni Anet Nyoni, lakini pamoja nami katika kipindi hiki cha Maisha Clinic leo niko na Dr. Nkwabi Sabasaba ambaye yeye ni mtaalamu wa saikolojia ya binadamu ambaye mara nyingi tumekuwa naye hapa katika kipindi hiki, lakini kwa siku za hivi karibuni nafikiri kutokana na majukumu ya hapa na pale, na kwa wakati mwingine anahitajika huku, anahitajika kule, kwa wakati mwingine tunajikuta tunamkosa, lakini leo tuko naye tena hapa katika kipindi hiki cha Maisha Clinic. Karibu sana mtazamaji, na daktari pia karibu.
Asante sana, shukuru sana. Habari za majukumu kwa ujumla?
Karibu tena. Mungu ni mwema.
Naam, naam, tunashukuru, naendelea vizuri.
Za siku nyingi za heka heka.
Heka heka kwa kweli ni nyingi, kushikwa mashati kila kona kumezidi sana.
Kuvutwa kila kona.
Naam, naam.
Lakini yote kwa yote ndio maisha.
Ya ya yote yote ni kwa ajili ya kusaidia jamii na kadhalika.
Saidia.
Kimsingi tunakumbana na vitu vingi, kwa hiyo kuna wakati mahali fulani itabidi tunabadilishana mawazo ili kuweza kuwekana sawa.
Kwa kweli. Kabisa.
Naam.
Na mtazamaji karibu, huyo ni Dr. Nkwabi Sabasaba kama ambavyo nimekuambia, yeye ni mtaalamu wa saikolojia ya binadamu ambaye mara nyingi tumekuwa naye hapa, na leo kikubwa ambacho tunakwenda kuzungumza, tutazungumzia kuhusiana na nguvu ya kupokea jambo lolote. Nguvu ya kupokea jambo lolote. Najua wakati mwingine tunasikia mengi, tunaambiwa mengi, tunahabarishwa mengi, lakini namna gani ambavyo hilo jambo wewe unalipokea? Namna gani hilo jambo unalipokea pale ambapo labda pengine nikianza kujenga msingi kwa kutoa mfano huu, pengine labda umekwenda hospitalini, kaambia daktari, bwana mimi nimekuja na mashaka labda kwa sababu najisikia naumwa, najisikia hivi na vile, naomba nicheki leo afya yangu, naomba leo uniangalie, yani niko tayari kwa majibu yoyote. Wewe umeenda umejizatiti, yani niko tayari kupokea chochote. Alafu pengine katika namna ambavyo umekwenda, majibu pengine akatoka labda ukaambia una changamoto ya hapa na pale, kuna shida ya hapa na pale kiafya. Alafu mara tu baada ya kupata hayo majibu, kutoka kuona baada ya siku mbili siku tatu, pengine unaanza kuchanganyikiwa. Siku mbili siku tatu umeanza kupoteza ule muonekano wako ambao siku zote tunakufahamu, labda umeanza kukonda au umeanza hivyo majuto ya hapa na pale. Maanake ni kwamba huyu mtu daktari anakuwa hajapokea sawa sawa, au kule kujimwambafai kwamba chochote kile kitakachokuja, nitakachoambia chochote kile mimi nitapokea.
Alisema kwamba alikuwa tayari kupokea, lakini baada ya kupewa majibu hajapokea. Ndio maana umeona amefanya mabadiliko, hajapokea majibu.
Kapewa majibu lakini hajapokea.
Mwanzoni alimhakikisha daktari kwamba niko tayari kupokea, kwa hiyo ina maana niko tayari kuyapokea na kuyakubali. Lakini baada ya kupewa kwamba kumbe ni majibu tofauti, kwamba pengine ameathirika, ameshindwa kuyapokea. Na ndio maana ukuta sasa anaanza kuwaza maisha kwamba maisha yangu yamekwisha, maisha yangu sasa ndio nakufa mimi hapo.
Kuyapokea.
Anaanza kuona makaburi, anaanza kuona jeneza na nini. Kwa hiyo anashindwa kujiona sasa kama ataishi.
Kama ataishi, anapoteza tena tumaini.
Ukianza kushindwa, ukipoteza tumaini, maana yake kwamba umeshindwa kupokea. Ukianza kukata tamaa, maana yake kwamba umeshindwa kupokea matokeo yale.
Licha ya kwamba umepokea lakini kumbe haujapokea. Yaani umepokea kwa maana ile kwamba umeshaambiwa una shida hii na hii, umepokea.
Umesikia
Umesikia. Umesikia.
lakini haijaingia.
Lakini haijaingia, yani wewe hujakali, yani ni kama vile huja click kichwani mwako, yani hii kitu hakiwezekani.
Ndio, ni kweli. Kwa hiyo haijaingia na hukubali. Kwa hiyo sasa lazima kuwe na mabadiliko hayo. Kwa hiyo kuna watu wanasikia taarifa lakini haikai kichwani.
Okay.
Tunaposema haijakaa, yani hujawa na amani nayo, ni kwamba tayari huyu mtu hajakubaliana. Na mwisho wa siku ina maana kwamba unakuwa na mgogoro ndani yako. Sasa mgogoro ndio unaweza kupelekea mtu kupoteza afya yake, afya ya mwili, afya ya akili, lakini pia akajikuta kwamba ameanza kujitenga.
Pengine hata kiroho. Kama alikuwa na tumaini na Mungu, labda pengine akaona Mungu, mbona hii, kwa nini mimi?
Ya hata kiroho. Mahudhurio sasa kanisani, msikitini hatumuoni tena, lakini mkimfuata nyumbani ukuta amejichimbia, amejifungia, hataki kutoka, anasema mimi sasa ni mtu wa kufa tu. Maana kwamba amekataa matokeo.
Amekosa tumaini.
Amekosa matumaini. Na kwa hiyo kama amekosa matumaini, amekataa ile nani kupokea, maanake lazima ataendelea kuwa na mgogoro wa kimawazo. Na mgogoro wa kimawazo ni mbaya sana kuliko angalau hata mgogoro wa kimwili. Kwa mfano kama nimejichubua, labda nimejijeruhi mkono au mguu, sehemu yote ya mwili, ni rahisi sana kupona kuliko kujijeruhi kimawazo.
Yeah.
Kwa hiyo unapokataa kupokea ni kwamba unajijeruhi mwenyewe kimawazo. Na majeraha ya kimawazo ni mabaya sana. Na yale ndio yanapelekea kupata magonjwa mbalimbali, magonjwa ya mwili, lakini pia magonjwa ya akili.
Ya akili, okay. Lakini pia tunaposema kupokea, kuna maana gani hasa tukija katika mfumo huu wa mawazo? Kupokea.
Kupokea maana yake kuwa na amani kwamba kuna kitu umeambiwa au umeletewa. Kwa mfano mtu amesalitiwa, ile taarifa ya kusalitiwa umeipokeaje? Una amani nayo au una mgogoro nayo? Kwa hiyo kama una amani nayo tunasema amepokea. Kwa hiyo
Kuwa na amani na taarifa ya kusalitiwa. Kuwa na amani nayo.
Kuwa na amani nayo maana kwamba unachukulia kwamba ni jambo la kawaida. Unalichukulia kwamba katika maisha hiki kitu lazima kitokee. Tunasema huyu mtu ana amani nacho. Yaani taarifa hiyo unayoipokea huna mgogoro nayo. Unaichukua kama rafiki. Ni sasa na mimi labda naweza kaenda kwa mtu fulani, tumeenda wawili, mwenzangu akapokelewa, mimi nikakataliwa. Aliyepokelewa ina maana huyu aliyempokea huyu mwenzangu ana amani naye, hana ugomvi naye. Mimi niliyekataliwa nina ugomvi na huyu mtu. Ondoka bana, mimi sikutaki kabisa. Naona ina maana hataki unipokea. Kwa hiyo kukataliwa na mtu, napokataliwa na mtu ni sasa tuna mtu anakataa wazo fulani, amepewa wazo, amepewa changamoto, unaikataa kwamba sitaki. Ina maana kwamba nina ugomvi na kile kitu. Kwa hiyo unaweza kuwa na ugomvi, kuna changamoto nyingi zinatokea. Kwa mfano mtu anafilisika, kuna mtu mmoja aliniambia, anasema kwamba nimefilisika. Huwezi amini, pale nyumbani nilikuwa na kila kitu. Nilikuwa na majengo yangu, nilikuwa na magari, kila kitu. Fedha ilikuwa yani sio shida. Lakini ghafla nipata mabadiliko. Nimefilisika. Sasa hizi anasema sitoki chumbani.
No.
Kwa sababu nikichungulia dirishani naona kama hata mtoto nikimwona najua atanicheka. Kwa hiyo amekataa kabisa kwamba hawezi
Anahisi kila ambaye anakutana naye labda anamwangalia kwa kumjaji, labda kumhukumu, labda kujiuliza maswali.
Kwamba alikuwa mtu mwenye hadhi kubwa, lakini leo hana chochote. Watu walikuwa wanamwambia mzee shikamoo, wazee wanakusalimia wakati wewe ni kijana mdogo. Ulikuwa unapata heshima, lakini sasa hiyo haipo tena. Kwa hiyo anasema kwamba kama ni kutoka, labda naweza nikavizia usiku wa manane, angalau watu sasa hamna barabarani, ndio anaweza katoka angalau, lakini kwa mashaka bado. Kwa hiyo huyu mtu hajakubaliana na hali ya kufilisika, hana amani nayo. Kwa hiyo ina maana hajaipokea. Na ndio maana sasa ameanza kutengeneza hiyo hali ya kujitenga, kujifungia. Na ukianza kukaa peke yako, una nafasi ya kukaribisha mawazo mabaya zaidi. Kwamba sasa niko peke yangu, ni bora nipotee tu, ni bora nife. Kwa unaanza kufikiria mawazo ya kujinyonga au kujihujumu uhai. Kwa hiyo kumbe kuwa na kupokea ni kuwa na kutokuwa na mgogoro. Unajua ubongo wetu mara nyingi unapenda amani. Unapokuwa na amani ni kwamba tunajisikia furaha. Lakini naposhindwa kupokea kitu, chukulia ule mfano nimesema kwamba kuna mtu tumeenda wawili, mwenzangu amepokelewa, mimi nimekataliwa.
Amepokelewa alafu amekataliwa.
Sasa mimi nikilazimisha kuwepo kwa yule mtu tayari kutakuwa na ugomvi. Either moto utawaka, au nitapigwa. Ina maana kwamba huyo mtu atatengeneza vita kali na mimi. Sasa ugomvi kati ya mimi, tutaanza kurushiana mawe, tutaanza kurushiana maneno, tayari ni ugomvi kwa sababu hajanipokea mimi. Sasa kwenye ubongo ukichukua hiyo scenario ukaipeka kwenye ubongo, kukiwa na mgogoro kwenye ubongo, ubongo mara nyingi unaagiza taarifa kwamba bwana, hii vita ili iweze kuisha, zizalishwe kemikali kwenye mwili. Hizi kemikali zimfanye huyu mtu aweze kukimbia au aweze kushinda. Hizo kemikali ni pamoja na sukari, pamoja na kemikali kama adrenaline ambayo ni homoni ambayo inasababisha damu ikimbie kwa spidi kubwa. Sukari inakuwezesha kupata nguvu ya kupambana. Sasa sukari ikiwa inazalishwa kila wakati, mwisho na develop ugonjwa wa kisukari. Unakuta watu ambao hawajapokea jambo wanaweza kupata magonjwa kama kisukari. Lakini pia damu inapokwenda kwa kasi kwa sababu umeshindwa kupokea, inaweza kutengeneza mtu anapata kiharusi, stroke. Unashangaa tu Umelala unaota ndoto mbaya, si unafanya nini, alafu mwisho wa siku unaamka mkono na mguu umepooza, umepigwa stroke ya upande mmoja au ya upande mwingine. Au unashangaa tu mtu sasa hawezi kuzungumza. Kuna mtu yani jana tumeongea naye vizuri mchana, yani alikuwa anatupa story lakini hajaamka leo.
Kwa naye vizuri.
Kumbe amepigwa stroke na kitu fulani ameshindwa kukipokea katika maisha yake. Kwa hiyo kuna kufilisika, mtu anaweza kakataa kufilisika, hakubali. Kuna mheshimiwa mmoja alinipiga akaniambia, bwana, sasa mimi nimeshindwa kwenye uchaguzi huu hapa. Kwa kweli najisikia sina amani. Unajua nilikuwa mwenyekiti wa halmashauri bwana. Lakini leo sio mwenyekiti tena, nimeshindwa.
Wajumbe wamemtenda.
Wajumbe hawanitambui tena. Kwa hali hiyo sasa najisikia vibaya. Yaani na yeye pia ametengeneza ile hali ya kujitenga na jamii, kwa maana kwamba ile heshima ambayo alikuwa anaipokea haipo tena. Kwa hiyo hawezi akatoka mtaani. Na yeye amejichimbia nyumbani. Hawezi kutoka. Kwa sababu watu ambao kuna mheshimiwa hawamwiti tena hivyo. Kwa hiyo anajisikia vibaya. Ile hali ya kushindwa kwenye kura za maoni au kwenye kura kwenye uchaguzi, ameshindwa kuipokea. Kwa hiyo ana vita nayo.
Ana mgogoro nayo.
Kuna vita, mgogoro mkubwa sana. Hana amani nayo. Na kwa hali hiyo ubongo umeagiza taarifa kwamba huyu ana vita. Mahali popote kwenye vita lazima uagize silaha, unaagiza mabomu. Sasa ubongo hauagizi mabomu kama tunayoyajua, hauagizi risasi, unaagiza kemikali ambazo kufanya ujinusuru na hali hiyo.
Ya nuclear ya nini.
Na kemikali hizi ndizo zinazotanua moyo, zinatengeneza magonjwa mbalimbali. Tumeambiwa kwamba kama asilimia 80 mpaka 90 ya magonjwa ambayo yanapata binadamu yanatokana na mawazo, migogoro ya kimawazo. Hiyo kushindwa kupokea. Umeshindwa kupokea, amekuacha. Unaona kabisa mke huyu anatembea anaenda zake, kile ukimuita anakwenda zake, anakutukana maneno, matusi. Lakini unampenda na ameondoka na harudi. Hiyo hali ya kuondoka kwake umeshindwa kuipokea. Lakini ungeipokea kusema ameondoka, sawa, maisha yanaendelea. Maisha yatasonga mbele, huu sio mwisho.
Sasa daktari, tuje hapo katika kukubali sasa ama kupokea hali kama hizo zinapotokea katika maisha. Yani inamgharimu mtu kitu gani, ama pengine mtu afanye nini ili mambo magumu yanapokuja kwake ama taarifa ngumu zinapokuja kwake hawezi kuzipokea, afu isimsababishie katika hayo matatizo ambayo ameyataja hapa na pamoja na magonjwa mbalimbali ambayo ameainisha.
Kila mtu anajua kwamba ataugua siku moja. Napokuwa niko mzima, saizi mimi sisikii kama naumwa, lakini naamini kwamba ipo siku nitaumwa. Kwa hiyo swala la kuugua haliepukiki. Pia swala zima la kuwa na mambo magumu katika maisha yetu hayaepukiki pia, lazima yawepo. Na ndio maana mimi siku nikianza kuumwa sishangai, kwa sababu kuna watu wachache sana ambao akiumwa yule moja kwa moja anaweza kafa. Kuna mtu hajawahi kupata magonjwa, siku akiugua yatampeleka vibaya sana, na mwisho wa siku pengine kama sio kunusurika basi anapotea kabisa. Kwa sababu hana experience ya kuumwa. Ni watu wachache sana, unaweza kukuta katika watu 100 ni mmoja wa mna. Lakini kila mtu anapata changamoto. Kwa hiyo mimi nikiwa na ufahamu kwamba mambo magumu huwa yanatokea, na ndio maana kila siku tunafanya kazi kujilinda na magumu. Kama nikiwa na ufahamu kwamba kuna mambo yanatokea, haiwezi kunisumbua siku nikipata changamoto. Na changamoto hazina kipimo. Kwamba nitapata changamoto yenye size fulani, ya size fulani. Inaweza kuwa changamoto kubwa sana, ni kwa sababu wewe mwenyewe hujajiandaa. Ila changamoto zote ni money size, yani ziko katika uwezo wa mwanadamu. Watu tunaoishi kwenye sayari hii ya dunia yetu hii, kwamba matatizo yote yaliyoko kwenye uso wa dunia hii yako katika uwezo wetu.
Na ndio maana hata maandiko wanasema jaribu haliji la kukupita uwezo. Mungu anakupa, anajua hiki utakabiliana nacho hiki.
Labda kama tungekuwa tunaishi kwenye sayari nyingine, ukiniambia kwamba tumehamishwa hapa duniani, tumetoka kwenye Mars au kwenye Uranus kule, changamoto za kule kwa kweli mimi siwezi kuzisemea. Inawezekana ni kubwa sana kuliko uwezo wa mwanadamu, kwa sababu sio kwetu huko. Lakini hapa kwetu changamoto zote ziko katika uwezo wetu, isipokuwa zinatuumiza kwa sababu tunashindwa kupokea. Ni hapo tu tofauti yake kwamba tunaumia mno, tunajikuta tunakuwa hatuna namna, tunakata tamaa, tunasema ni bora nife, ni bora nijinyonge, au tunajikuta tumepoza. Mtu amepata kiharusi, amepata magonjwa mbalimbali, ni kwa sababu tu kitu kimoja hatuwezi kupokea. Tunapenda tupate furaha kila wakati, tunapenda tufurahi kila wakati. Kwa hiyo kumbe tunahitaji kupokea changamoto yoyote ambayo inajitokeza ili tuweze kusurvive. Na ubongo wetu unatuambia kwamba kila tunapopokea kunakuwa na majibu.
Babu zetu kwa mfano waliishi katika mazingira magumu sana, lakini yale mazingira waliyapokea, walipoyapokea yakawapa shule, yakawafundisha kwamba njia nyingine ya kuweza kunani ni hii hapa. Kwa sababu tatizo lolote, kwa mfano tumesema tumeenda wawili kwa mtu mmoja, mimi nikakataliwa, mwenzangu akapokelewa. Aliyepokelewa wakikaa urafiki na yule aliyempokea atamfundisha vitu vingi. Bwana, unajua nilikotoka bwana, maisha wanaenda hivi, huyu anapata shule aliyepokea, anapata kujifunza. Unajua bwana, unatakiwa uishi hivi, anajifunza. Anafundishwa mbinu mbalimbali kwa sababu amempokea. Lakini aliyekataliwa hawezi kujifunza chochote kwangu. Kwa hiyo unapopokea jambo lolote, shida yoyote, lazima ikufundishe. Lazima utajifunza mambo mengi. Na utashangaa ukiipokea changamoto haina maumivu yale ambayo tunayadhani. Mara nyingi imejaa mafundisho tu, imejaa kukufundisha mambo mbalimbali uweze kutoka hatua moja nyingine kwenda hatua nyingine.
Kwenda hatua nyingine.
Kwa kumbe tuna maana kwamba kupokea changamoto zote, pamoja na kwamba mtu anaweza kusema bana na changamoto moja kubwa mno. Kubwa kiasi gani? Kubwa sana kulingana na wewe mwenyewe umeshindwa kupokea kwa kiwango kikubwa sana. Kama umepokea kwa kiwango kidogo, ni kwamba kama umepokea, yani kwa sababu umepokea kabisa moja kwa moja, uwezekano wa kuona kwamba ni changamoto kubwa unaondoka. Kwa sababu itakupa mbinu mbalimbali ya kuweza kufanya. Nimesema babu zetu walinufaika sana na kupokea changamoto, na wao ndio walikuwa wanaongoza kuwa na changamoto nyingi zaidi kuliko hata sasa, kwa sababu kuwa na teknolojia. Leo sisi tunasaidiwa na teknolojia, ni wao wenyewe walikuwa wanashughulika, wanakabili moja kwa moja changamoto, anakabili yeye mwenyewe. Unaona? Kwa hiyo ina maana kuna changamoto ya kutembea, alikuwa anaikabili yeye mwenyewe, anatembea umbali, Lakini leo changamoto ya kutembea tuikabili, inakabiliwa na teknolojia kama magari, ndege na kadhalika.
Umbali mrefu.
Kuna changamoto nyingi ambazo kwa sasa tunasaidiwa na teknolojia. Kwa hiyo sasa kwa hali hiyo, hizi teknolojia zote ni kwa sababu zile changamoto walizipokea na kuzikubali, zikawafundisha, wakapata maarifa ambayo maarifa haya ndio tunayafurahia leo sisi.
Okay.
Wangekataa changamoto, kwa nini mimi nateseka bwana hivi, kwa nini? Wangekufa, wasingetokea na sisi tusingetokea. Lakini kumbe generation au kizazi kimeendelea kuonekana kuendelea kujitokeza kwa sababu changamoto tumezikubali, tumezipokea.
Kwa hiyo kumbe hapo kikubwa ambacho ninaendelea kujifunza kutoka kwako daktari, na naamini pia hata mtazamaji wetu pia, magumu yapo, yani yapo.
Naam.
So long as tunaishi, tunapumua, changamoto zipo tu katika maisha. Lakini issue inakuja ni pale katika kupokea. Si ndio?
Naam. Naam.
Ndo tatizo pengine linaanzia hapo, sababu nafahamu magumu yapo, lakini kwenye kupokea.
Tatizo linaanzia pale. Naam.
Kwa hiyo ni kwamba ulichonifundisha ama nilichokielewa pia kutoka kwako ni kwamba tukubali. Yaani tatizo limetokea, fine, limetokea, lakini nilikubali, nilipokea. Alafu mara baada ya kukubali kulipokea, sasa nitafute njia ya kutoka katika hilo tatizo.
Na ukilipokea mara nyingi unashangaa kwanza lenyewe cha ajabu sana linaweza kukupa njia. Unaanza kuona mwelekeo fulani kulipokea.
Mara baada ya kulipokea.
Kwa sababu unakuwa na amani nalo. Ukiwa na ugomvi na kitu chochote, hutaweza kugundua siri ya hicho kitu. Na ndio maana hata mgogoro, chukua tu mtu ambaye umegombana naye, hutaweza kujua zaidi ya kufikiria tu kugombana naye. Lakini ukiwa na amani naye utaanza kufikiria, bwana, jana tulifanya jambo hili hapo, unaona je tufanye jambo lingine tuende mbele zaidi. Unakuwa na amani na ubongo wako unafanya kazi katika kiwango cha hali ya juu ukiwa na amani na kitu. Lakini ukiwa na mgogoro na kitu, ni kwamba ubongo wako uwezo wake wa kufanya kazi unashuka.
Nashuka.
Kwa sababu kila wakati unakuwa na vita. Kwa lugha nyingine kwamba kutopokea maana yake utaenza vita.
Kutopokea jambo unatengeneza vita.
Unatengeneza vita na hicho kitu. Unatengeneza vita. Na ndio maana hata ukiingia kwenye literature ya tuseme fasihi ya madaktari, wanasema kwamba mtu yeyote ambaye anaumwa pengine yuko mbele ya daktari, daktari kazi yake ni kumfanya kwanza kubaliane na hiyo hali ili tuweze kugundua. Kwa sababu mgonjwa asipokubaliana na hali aliyokuwa nayo hatuwezi kugundua, hata ukimpima kwa namna gani huwezi kugundua chochote. Na ndio maana madaktari wengi wanaishia kusema kwamba hatujagundua chochote bwana, lakini mgonjwa analalamika anaumwa. Ni kwa sababu ndani kuna mgogoro, kuna kitu hajapokea. Kwa hiyo mpeleke kwa daktari wa saikolojia au kwa mtu akapata ushauri, akubaliane na kitu hicho. Ukija kumpima unaanza kugundua kwamba kumbe hakuna shida. Au kama kuna magonjwa mengine unaanza kuyaona sasa, kumbe kuna changamoto moja mbili tatu, unaweza kumtibu. Lakini tunapokuwa na vita ndani ya mawazo yetu, kuna kitu nimeshindwa kukipokea, Nimefiwa, nimeshindwa kukubali. Nimesalitiwa, nimeshindwa kukubali. Haniandikii message tena kama nilivyokuwa nimezoea, nimeshindwa kukubali. Siku hizi anisalimii, nashindwa kukubali. Au bosi yule siku hizi nani hanipangi, kila wakati anawapangia wengine wanaenda kwenye mimi siendi.
Na anawapangia safari wengine.
Sasa nimeanza kuiona kazi haifai. Lakini ningeipokea hiyo hali, bosi kwa nini anipangii? Naipokea hiyo hali kwamba naipokea hali ya bosi wangu kutonipangia, naipokea pia kwamba anawapangia wengine. Washangaa, bosi mwenyewe anashangaa, vipi mbona alitegemea kwamba utakuwa unalialia, lakini ulio una furaha.
Anaona unaendelea na majukumu yako pengine hapo hapo.
Anasema huyu ni mtu mzuri sana. Unapendeza. Anasema huyu ni mtu mzuri. Lakini umenuna, unakasirika, anasema huyu ni mtu mbaya sana, kwa sababu sura yenyewe inaonyesha kwamba tayari wana kitu fulani. Kwa anaendelea kukutendea vibaya sana. Na ndio maana wanasema kwamba what you resist will persist. Chochote unachopingana nacho kinazidi kuendelea.
Ndio kinazidi kuendelea.
Chochote unachokuwa nacho mgogoro kitaendelea kukuumiza zaidi.
Na hapo tuangalie sasa pengine kuna uhusiano gani kati ya upokeaji wa mambo ya maisha na magonjwa ya afya ya akili?
Ya kimsingi upokeaji, tunapopokea na ukiangalia wataalamu wanasema kwamba kwa muda wa miongo kama mitatu sasa kumekuwepo na magonjwa mengi sana ambayo ukirudi kule nyuma hayakuwepo. Na ukiacha hiyo utaambiwa kwamba sasa hivi umri wa kuishi wa mtu umepungua. Sasa ukianza kuangalia ni nini kinachosababisha kupungua, ni kimsingi kinachosababisha magonjwa kuongezeka duniani, lakini pia kupungua umri wa mtu kuishi. Watu wanaishi miaka 175, lakini wakuta ukiishi sana miaka 50, miaka 60 na miaka 60 ya mtu amechoka sana. Yaani ameugua mpaka ugonjwa wenyewe umesema basi bwana ni bora upumzike. Kwa hiyo unakuta ni kwa sababu tunakumbana na mambo mengi sana. Na haya mambo tunashindwa kuyapokea. Tuko ndani ya uchumi, masuala ya kiuchumi. Kila mtu anapambana kila siku apate pesa. Sasa hivi pesa na matumizi makubwa sana. Unaweza kukuta kijana mdogo yuko shule ya msingi anajua matumizi makubwa sana ya pesa, na akikupangia bajeti kijana wa darasa la kwanza unashangaa, wakati kijana wa darasa la kwanza wa miaka 30 40 iliyopita pesa alikuwa haijui, alikuwa anasikia tu, na ukimpa anaitupa, anamrudisha.
Pesa haijui. Anza kuuza hii ya nini? Mimi nakumbuka mtoto wa dadangu alikuwa akimpa hela.
Naam.
Kuuliza mama hii ya nini? Yaani hajui, yani unanipa yani ya nini? Yani kwa hiyo nifanye nini?
Ndio.
Lakini tofauti ni kweli ambacho unakizungumza sasa hivi sasa watoto wa miaka hii.
Ndio.
Ukimpa hela anajua. Ya, anajua kabisa ya kwanza ataipangia bajeti, nitafanya hiki, nitafanya hiki, na pengine hata bei za hiyo vitu vyote anajua bei zake.
Anajua. Na wanajua namna kuomba pesa. Unakutana na mtoto mdogo sana wa darasa la kwanza chekechea, anakuamkia shikamoo, kiitikia tu maraba, naomba 100.
Naomba
Tayari anajua namna kuomba, namna kukuingia ile psychology ya kwamba kutoa hela.
lazima nisalimie kwanza.
Wakati ukirudi huko nyuma. Sasa ukianza kuangalia, ukirudi kule nyuma, hiyo scenario hazikuwepo. Sasa ukianza kuangalia ni kwamba swala zima la kiuchumi linapelekesha sana watu. Watu wanakuwa na mawazo sana ya kupata fedha. Lakini pia tuna teknolojia. Kila mtu anapoangalia maigizo mbalimbali, anaingia kwenye, akienda kwenye Hollywood, akiangalia TV, anaona kama maisha yale yapo. Kwa hiyo anatamani sana maisha yale. Kwa hiyo kasi ya kutaka maisha mazuri inakuwa inaongezeka kutoka mtu mwenye umri mdogo sana kwenda kwa mtu mwenye umri mkubwa. Kwa hiyo msongamano wa mawazo kwamba maisha nitayafikia lini. Na kimsingi maisha mazuri hayana kikomo. Yaani unayapata yale maisha mazuri, unaona kabisa kama bado. Unamwangalia mwenzako yuko mbele zaidi.
Sijaridhika.
Unapambana kumfuata yule jamaa. Unafika kule unaona bado kuna watu wako mbele. Kwa hiyo unakuta hakuna mwisho. Sasa mwisho wa siku mtu anaingia kaburini hajafikia malengo. Kwa sababu malengo hayana kikomo.
Licha ya kwamba pengine watu wengine kwa macho ya pembeni huku mnaweza mkawa mna envy labda pengine mafanikio aliyoyafikia, lakini mwenzako anaona bado.
Sasa yeye anakushangaa. Anakushangaa kwamba yaani wewe unashangaa kwamba mimi nimefanikiwa, sijafanikiwa bado.
Sijafika bado.
Sasa unakuta kwamba sasa hali hii hatukubali, hatupokei hali tulizokuwa nazo. Mwisho wa siku tunalala, tunakosa usingizi kwa sababu ya mambo ambayo yanatuzunguka hayakamiliki, tunakopa pesa kwa wingi, tuna madeni mengi, kwa hiyo tunadaiwa. Kwa hiyo ukichukua watu 100 unakuta 30 mpaka 40 wanadaiwa. Tena madeni sugu.
Na wengine waliobaki wana plani kukopa.
Kukopa.
Tena wana mpango, wengine wameshachukua fomu tayari. Sasa unapokopa ni kwamba unakuwa kwenye tension kila wakati ya kurudisha. Na unaangalia kabisa, na watu wengi wanakopa, mtu anaangalia pesa. Haangalii hiyo pesa nitaizalishaje. Kwamba ile pesa napoipata nitakuwa na... Kwa hiyo ile mbinu ya kuizalisha pesa ni ndogo kuliko mbinu za kuitumia pesa.
Mbinu ya kuitumia pesa.
Kwa hiyo ukipewa pesa saizi unashangaa kuiendeleza unakuwa na ujuzi mdogo, lakini kuitumia ni haraka sana. Kwa sababu ukiingia sokoni tu unanunua kila kitu, hela inaisha yote. Lakini mbinu ya kuizalisha inakuwa ni ndogo sana.
Okay.
Na ndio maana watu wanahangaika kupata kazi. Kwa unakuja kwenye issue nyingine ya kazi, hakuna kazi. Watu ni wengi na mtu anataka mahitaji. Sasa unakuta hii hali maisha kwa ujumla tumeshindwa kuyapokea. Tunasema jamani, kila mtu anasema maisha magumu. Sasa unaposema maisha magumu, maana yake kwamba hujayapokea. Mtu ambaye asemi maisha magumu, unakuona siku kila siku anapambana, anapambana, anapambana na ana furaha. Unapoyaita maisha magumu, maana yake una ugomvi nayo. Na unapokuwa na ugomvi na maisha haya, mwisho wa siku utaendelea kulalamika kwamba maisha magumu, maisha magumu. Lakini unaposema nayapokea haya maisha kama yalivyo, unashangaa maisha yanaanza kukufundisha, kukupa darasa kwamba pita hapa, pita pale, unapita, unaenda, unakuta unapata mafanikio.
Kwa ndo hapo ambapo naweza kusema ndo hapo ambapo kuna mahusiano kati ya changamoto hizi za kila siku za kimaisha na afya ya akili.
Ndio. Na ni kweli tunakwenda kuna kasi ya hali ya juu sana.
Tunakwenda resi sana.
Mwisho wa siku mtu anaanza kuongea peke yake. Mwisho wa siku mtu anasema kwa kweli siku hizi bwana napoteza kumbukumbu. Mwisho wa siku mtu halali. Mwisho wa siku mtu anaongea yuko peke yake barabarani, anaongea na watu ambao wasiojulikana.
Anapanga mipango, anapanga na kupangua.
Na kuna mtu mwingine anasikia vitu vinamuongelesha kichwani, vinamwagiza fanya hiki. Kwa hiyo hayo magonjwa ya afya ya akili na mwili yanatokana na mfumo wa namna tunavyowaza. Na ndio maana wataalamu wanasema kwamba psychosomatic ni magonjwa yanayotokana na mawazo. Na psychosomatic, magonjwa ya psychosomatic ni magonjwa yote kama vile kisukari, hata kinga ya mwili inaposhuka. Unapokuwa na mawazo, unapokuwa na mgogoro wa kimawazo, kinga ya mwili inashuka. Na inaposhuka kinga ya mwili, tegemea kupata ugonjwa wote. Unapokuwa na magonjwa unapokuwa na mawazo, unapokuwa na mgogoro wa kimawazo, ni kwamba tegemea kuwa na changamoto ya moyo. Kwa hiyo bwana daktari, bwana mimi ni kijana mdogo sana, lakini na changamoto ya moyo. Sasa nashangaa huyu kijana ana changamoto ya moyo, kumbe kuna vitu ameshindwa kuvipokea.
Kumbe ni kuna vitu ameshindwa kuvipokea ambao vipo sasa katika maisha yetu.
Na.
Na mtazamaji, mara hii tunakwenda kupata mapumziko mafupi. Kumbuka kipindi hewani ni Maisha Clinic na unatazama Tumaini Television na niko na Dr. Nkwabi Sabasaba, mtaalamu wa saikolojia ya binadamu, nami ni Anet Nyoni, na leo tunazungumzia nguvu ya kupokea jambo lolote. Jambo lolote ambalo litarushwa kwako, lolote, taarifa yoyote ile ambayo itakuja kwako. Unaipokeaje wewe? Ikiwa taarifa ngumu pengine kwako wewe unaipokeaje? Ikiwa taarifa nzuri pia kadhalika kwako wewe unaipokeaje? Kwa hiyo tunabaki pale pale kwenye nguvu ya kupokea jambo lolote lile ambalo linakufikia. Tutakwenda kupata mapumziko mafupi mtazamaji, punde tutarejea.
Pidan al Señor para que me bendiga. La oración de ustedes me da fuerzas y me ayuda para que pueda discernir y acompañar a la Iglesia escuchando al Espíritu Santo. Por el hecho de ser papa, uno no pierde su humanidad. Al contrario, mi humanidad cada día crece más con el santo pueblo fiel de Dios. Porque ser papa también es un proceso. Uno va tomando conciencia de lo que significa ser pastor. Y en este proceso aprende a ser más caritativo, más misericordioso y sobre todo más paciente, como es nuestro Padre Dios, que es tan paciente. Puedo imaginar que todos los papas al empezar su pontificado tuvieron esa sensación de susto, vértigo, del que sabe que va a ser juzgado con dureza. Porque el Señor a los obispos nos va a pedir cuenta seriamente. Por favor, les pido que juzguen con benevolencia y que recen Para que el Papa, sea quien sea, hoy me toca a mí, reciba la ayuda del Espíritu Santo, sea dócil a esa ayuda. Oremos por el Papa para que en el ejercicio de su misión siga acompañando en la fe a la grey que le ha sido encomendada por Jesús y siempre con la ayuda del Espíritu Santo.
Facciamo in silenzio questa preghiera di voi su di me.
Y recen por mí, a favor.
Familia bora
katika nyumba aminifu.
Katika nyumba aminifu,
familia bora.
Ewe baba, mama, kijana, wazee na wastaafu wenzangu.
Kipindi hiki ni mahususi kabisa katika uchambuzi wa masuala mbalimbali yanayohusu familia, jumuiya, lakini pia jamii yote kwa ujumla. Yote katika kujenga familia iliyo bora katika nyumba aminifu.
Hakika Television Tumaini kumenoga na maisha ya familia na wanafamilia bora katika nyumba aminifu. Utakuwa nasi mubashara kila Jumapili kuanzia saa 12 jioni hadi saa 1, na utakuwa na fursa ya kuweza kuuliza maswali, kuchangia maoni yako, na yote katika kujengana, kuhakikisha familia zetu zinakuwa bora, zenye amani na furaha, hasa katika safari hii ya hija kuelekea mbinguni. Lakini yote haya unayapata hapa hapa Television Tumaini. Usipange kukosa. Kipindi hiki
ni changu, ni chako, ni chetu sote.
Tumerejea tena mtazamaji wa Tumaini Television, kipindi hewani ni Maisha Clinic. Karibu sana. Na hii tu ni mara baada ya mapumziko hayo mafupi, na bado tunasonga mbele, na hapa niko na Dr. Nkwabi Sabasaba, mtaalamu wa saikolojia ya binadamu, na leo tunazungumzia kuhusiana na nguvu ya kupokea jambo. Daktari, pengine tutazame madhara lakini kadhalika pia na faida ya kupokea au kutopokea hali ambazo tunazipitia katika maisha.
Ya kimsingi tunaposhindwa kupokea changamoto ambayo tunaipata, na binadamu yoyote lazima anapopata changamoto ile au matatizo yale, ni kwamba watu lazima kama binadamu upate shida ya kupokea, lakini hii shida ya kushindwa kupokea usiidekeze. Unatakiwa mwisho wa siku ufikiri kwa mapana na kuipokea ile changamoto. Yaani ukisha kuwa na uwezo huo wa kufikiri na kupokea, tunasema kwamba wewe umeanza kukomaa. Na kuna madhara tunaposhindwa kupokea jambo lolote, uwezo wetu, yani ile akili yetu tunaidumaza. Inadumaa. Kwa lugha nyingine nasema kwamba unafanya mental solidification. Yani ile akili inadumaa, haiwezi kwenda nje ya boksi.
Okay.
Kwamba unaposhindwa kupokea ni kwamba uwezo wa ubongo kufikiri, kuchambua mambo mbalimbali ya jambo hilo unapotea. Kwa mwisho wa siku unajikuta kwamba mwenyewe umedumaa, huna uwezo wa kupata njia ya kuepuka. Wakikwambia tumia njia hii, uwezo huwa kutumia ile njia hauwezi, kwa sababu akili imeshindwa kufanya kazi. Kwa lugha nyingine, akili inashindwa kufanya kazi. Lakini hasara nyingine ambayo unaweza kuipata ni kuwa na msongo wa mawazo. Hii ni hasara kubwa. Unaposhindwa kupokea ni kwamba unakuwa na vita na hicho kitu ambacho umeshindwa kupokea. Kwa mfano mtu amekutukana kwa mfano, halafu umeshindwa kupokea
lile alilokutamkia lile.
Yaani umeshindwa kuwa na amani naye, umeshindwa kuchukulia, kubeba. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuwa na yule mtu unamweka akilini. Yaani yule mtu yule alinifanya jambo baya sana.
Yule mjinga utaitafakari wewe. Mjinga.
Kwa hiyo umeweka kwa mawazoni. Kila ukitaka kulala yule mtu anasumbua. Usingizi hauji. Mwisho wa siku unaanza kutengeneza magonjwa. Kwa sababu ubongo unaubebesha mzigo wa yule mtu. Unajua yule mtu ungeweza kumpima kwenye mizani ungepata labda na kilo 70. Sasa hizo kilo 70 tunazibeba kwenye ubongo wako.
Jiulize sasa kwamba umelala usingizini, umelala umeenda kulala kitandani na una uzito huo.
Uzito huo.
Ni kwamba usingizi hauwezi kuja mpaka utue ule mzigo. Kuutua maana yake upokee kwamba nimekubali, amenitukana, yameisha. Kwa hiyo sasa ni kwamba unakuwa na msongo wa mawazo. Huu msongo wa mawazo na ndio hiyo tunasema kwamba ukiangalia kwa sehemu kubwa magonjwa ya afya ya akili yanatokana na kushindwa kupokea. Tumeshindwa kupokea vitu vingapi? Nimeshindwa kupokea hali ya mshahara wangu naopata. Nimeshindwa kupokea nafasi ya kazini nayopewa. Naona kama naonewa. Kila siku mimi ofisini pale mlalamishi tu. Yaani wananitafuta sana hao watu, umeshindwa kupokea. Inawezekana kweli yule ni binadamu amejikwaa na nini, lakini sasa hujapokea kwamba huyu ni binadamu anaweza kukosea. Kwa hiyo umekuwa na mgogoro, kwa hiyo inatengeneza msongo wa mawazo. Kwa hiyo hiyo ni hasara kubwa, kudumaza akili, kutengeneza msongo wa mawazo.
Msongo wa mawazo.
Na ni vizuri sana kutengeneza utaratibu wa kupokea kila jambo. Liwe jambo umeambiwa na mtu, inaweza kuwa katika mahusiano, inaweza kuwa katika familia, inaweza kuwa mahala popote pale. Au hali ya hewa imejitokeza. Umelima lakini mazao yote kaungua moto na ukapata yani ukaambulia hakuna chochote. Ipokee hiyo hali.
Ipokee hiyo hali.
Yaani kuanzia sasa mimi sitalima kabisa. Yaani yameungua mazao yote siwezi kulima. Hapana, pokea hiyo hali. Ukiipokea utalima vizuri mno mwaka unaofuata. Unaweza ukashangaa mwaka unaofuata kama umeipokea hali ya kuunguliwa na mazao yote, ukashangaa ukalima kwa uzuri mno. Ukalima pengine mara mbili yake na ukawa makini mno.
Na ukapata.
Yaani ukashangaa ule makini wa kwanza yani ni mdogo kuliko makini unaofuatia baada ya kupokea. Kwa hiyo kumbe ni vizuri sana kupokea ili kusudi uweze akili iweze kuwa na uwezo wa kufikiri. Mara nyingi akili yetu inapokuwa kwenye msongo haiwezi kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo hizo ni hasara au madhara makubwa ya kutopokea. Lakini kuna faida kubwa ya kupokea jambo. Kwanza unaondokana na hofu. Ile swala zima yani mimi kila siku na wasiwasi sana na hofu mno. Maanake kwamba huyu mtu hana uwezo wa kupokea mambo mbalimbali katika maisha yake. Ukiwa na uwezo wa kupokea ni kwamba unashangaa unakuwa na mtu wa kujiamini. Hofu inakuwa haipo, wasiwasi, mashaka yanakuwa hakuna.
Wasiwasi hauna, mashaka hauna, Chochote kile kije tu.
Unakuwa na uwezo sana. Na watu wanasema huyu mtu mbona huwa anajiamini sana? Huyu anafaa kuwa mwenyekiti wetu bwana, mtaa wetu hapa. Anafaa kuwa kiongozi wetu kwa sababu ni mtu wa kupokea.
Au wengine watafikia kusema huyu ana roho ngumu.
Sasa roho ngumu
Yaani kapata hiki na hiki, kasikia hiki na hiki. Lakini mimi hebu muone. Pengine labda wao walitegemea labda baada ya kusikia hicho ulichosikia, kuambiwa hicho ulichoambiwa, kufanyiwa hicho ulichofanyiwa, watakuona labda umenyong'onyea, watakuona labda umekonda, watakuona labda umekata tamaa, alafu wao wewe unatokea tofauti na vile ambavyo wao wanakufikiria.
Au tena utaanzisha vita, amechoma nyumba ya mtu jamaa, wanaweza kusema alipo nani alipofanya amechoma nyumba bwana. Sasa watu wanafikiri hivyo. Lakini kumbe mtu anabeba, anachukua hiyo, na hiyo inamsaidia sana na kufanya uondokane na hiyo, unakuwa ni mtu ambaye kujiamini. Lakini faida nyingine ya kubeba mambo inakuwezesha kuwa imara, kuwa na uwezo wa kusimama kama wewe katika nyakati yoyote ile ikitokea changamoto yoyote. Yaani unakuwa na uwezo wa kuhimili migogoro mbalimbali. Kuna watu unaweza ukashangaa inapotokea changamoto, yani anaiona ni kama jana tu, yani analinganisha na changamoto zote ambazo aliwahi kuzipata katika maisha yake, yani ni kama zile zile. Hapati shida. Faida nyingine kwamba inakuwezesha kukubali mabadiliko. Unajua huwa ni vigumu sana kuyapokea mabadiliko.
Ni kweli.
Kwamba kesho bwana tunategemea tukuhamishe uende kitengo fulani, au tunakuhamisha mkoa huu unaenda mkoa mwingine. Kidogo ni sawa utaenda, lakini kwenda kukopa, kuanza upya huwa ni ngumu sana.
Mazingira mapya
Lakini kama umezoea changamoto, yani kwako unaona mbona wanipeleke hata sasa hivi bana.
popote pale.
Unaona kwako inakuwa haina shida sana. Kwa hiyo hizo ni faida ambazo zinatokana na ile hali ya kupokea changamoto.
Nipokea.
Lakini pia inakufanya uwe mbunifu, unakuwa creative. Watu wote wanaopokea ni wabunifu. Ubongo wao umejengeka sana ukilinganisha na mtu ambaye hapokei. Na ukiwapa kazi ya kuwaza, jamani, kampuni yetu inataka kufilisika na tunaenda yani uchumi wetu umeshuka sana, mnasemaje wadau? Unakuta wale waliopata changamoto sana ambao wanazipokea changamoto na zinawafundisha mambo mengi, wanakuja na majibu haraka sana mazuri sana ambayo yanaweza kanusuru kampuni na kadhalika.
Tufanye hivi, tufanye vile.
Kwa hiyo inamfanya mtu anakuwa mbunifu, lakini pia inamfanya mtu kutokuwa na msongo wa mawazo. Unakuwa una msongo wa mawazo, unakuwa na uwezo unasema wewe mbona siku zote wewe una msongo bwana? Tunaona watu wanalala njaa, lakini wewe una fly tu, una kitambi. Unaona? Kuna mtu mmoja akawa anamtania, jamaa mmoja akawa anamtania. Yule jamaa anaishi katika maisha magumu sana, lakini jamaa yeye ni mtu wa furaha tu. Na watu wanadhani kwamba labda ana uchizi fulani au kichaa. Hapana, ni mtu mzima kabisa, lakini yeye ana furaha.
Furaha muda wote.
Anaishi katika mazingira magumu, na nyakati nyingine wakati ukipita kwake unaweza ukaona unaongea ndani, nyumba imekaa vibaya vibaya sana, lakini ana furaha, ana amani. Ukiwa na amani maana unapokea. Na ukiangalia kwa mfano nadharia zote za neno kupokea, hata imani za dini, waliompokea aliwafanya kuwa wana wa Mungu. Waliompokea, ukimpokea unapata wokovu.
Unapata wokovu.
Kwa hiyo inakwenda mbali sana. Literature ya neno kupokea ina nguvu sana. Sasa wewe waliomkataa, kuna mtu mmoja alikuwa anatusimulia, anasema unajua kwa mfano vita iliyopo Palestina na Israeli, ukianza kuangalia hawa watu walimkataa Mwokozi kumpokea. Ndio maana laana imeendelea kuwashambulia. Na anasema yule, anasema na inawezekana kabisa vita hivi havitakoma kwa sababu walimkataa kumpokea. Imani yake inamtuma. Lakini ukiangalia kuna kiwango fulani cha ukweli. Walimkataa Mwokozi wao Yesu Kristo. Okay, neno kupokea lina nguvu, linakuweza likakuweka huru. Na ndio maana ukikuta mtu anayepokea hakumbwi na magonjwa mengi. Anayepokea jambo, wewe ambaye unakataa kupokea jambo, kwanza uwezekano wa kuishi unapungua. Ili kwamba uishi miaka 100, unaishi miaka 50. Na ndio maana unasema kwamba hata kile kiwango cha miaka ya kuishi ya watu imepungua. Kuna mambo mengi hatuyakubali. Kuna mambo mengi tumeyakataa. Kuna vitu vingi vinakuja mbele yetu ya maisha, nasema hapana. Unakuwa na mawazo, unakuwa na msongo.
Sitaki.
Nilikuwa naangalia watoto wengi wako wanasoma vyuo, wanasalitiana, wanaingia katika mahusiano wakati mtu anasoma, anakuja kuachwa. Vijana wana, kwa sababu unapoingia katika mahusiano ni lazima kwanza ufikirie kwamba unaenda kufanya nini huko. Ukiachwa uko tayari kupokea. Sasa watu wameachwa kwa sababu kwanza kuna mbinu za kuingia kule hawajui.
Hawajui, wameingia kichwa kichwa.
Mtu ambaye umfahamu, hujui tabia zake,
Kulia huko alipokulia.
Unamwangalia tu jinsi anavyokuchekea, unasema
Tabasamu lake zuri, ana muonekano mzuri.
Anasema analipa huyu. Sasa baadaye akikutenga, je, uko tayari kupokea hiyo? Au utaishia kunani ku disco? Bwana nimedisqualify bwana. Kwa nini? Ah, bwana mambo hayapandi.
Alichanganya vitu havipandi.
Kwa sababu kuna kitu amefanyiwa na ameshindwa kuipokea. Lakini unaona amefanyiwa, ameniacha, basi haina shida, maisha yanaendelea.
Yanaendelea.
Unakuta mtu huyu anakuwa na afya nzuri, lakini pia anaweza kufanya mambo yake yanakuwa ni mafanikio.
Na hata kwenye mtihani pengine akaperform vizuri.
Ndio. Kwa hiyo hizo zinaweza kuwa ni faida kubwa sana sana.
Ni kwa kiwango gani sasa watu huwa hawapokei zile changamoto zao, hasa katika jamii yetu hii kwa nyakati hizi za sasa tulizo nazo?
Rekodi nyingi zinaonyesha kwamba hata ukiangalia zile takwimu za magonjwa ya afya ya akili, magonjwa ya afya ya akili. Kwa mfano ukisema kwamba mimi kuna siku moja pale kwangu kulikuwa na nilitengeneza utaratibu fulani mboga za majani, sio nyingi sana. Lakini nikaanza kuona mgomo, mgomo bwana, nyama bwana, kuna mgomo fulani unatokea pale.
Ziwe nyingi.
Maharage, nyama, maharage, mboga za majani, kutumia, unajua ukitumia vyakula vyenye mafuta havipatani na ubongo. Unapotumia kitafunio chako viazi, mihogo ya kuchemsha, of course ubongo unahitaji vyakula ambavyo vya maji maji kama hivyo, kama viazi, mihogo, kuliko kutumia vitu vya kukaanga, kwa sababu ubongo hauhitaji mafuta. Na ndio maana unaweza kukuta kwamba hata uwezo wa kuwa na kumbukumbu unapotea, kwa sababu unapotumia. Sasa mimi nikatengeneza utaratibu kwamba sasa angalau vitafunio vyetu vivyo viazi Wa kuchemsha, chai ya kutokea mgomo sana.
Kuchemsha.
Tule chapati bana. Sitaki mboga za majani.
Hakuelewi.
Sasa huo ni mgomo. Ni mgomo kwamba wameshindwa kupokea. Unaposhindwa kupokea, kwa hiyo kupokea ni mambo mengi. Tunashindwa kupokea Aina ya matumizi ya vyakula na ndio maana watu wanapata magonjwa mbalimbali ya moyo.
Yeah. Magonjwa.
Mtu hawezi, ukimwambia nenda ukale chakula cha kawaida cha asilia, hapana, mimi nakula chips bwana. Mwisho wa siku nakuta kwamba nalalamika magonjwa mbalimbali. Vyakula vya kukaanga vyenye mafuta mengi, vyenye sukari kwa wingi, niseme mafuta, sukari kwa wingi, sio mafuta. Sukari kwa wingi vinasababisha kunenepeana kupita kiwango, na mwisho wa siku ni kwamba mtu anapata changamoto ya afya. Sasa matumizi, staili ya ulaji tumeikataa. Tunataka kutumia staili za kisasa za ulaji, na hapo ndipo swala zima la afya linakuwa mgogoro. Tumekataa pia babu zetu walikuwa wanafanya kazi kwa mikono, wanafanya mazoezi. Hatuwezi kufanya hivyo tena. Mtu anatoka pale kwa daladala mpaka pale. Ukimwambia tembea tu kutoka pale hawezi kutembea, anasema nitachoka sana.
Tembea tena.
Mwisho wa siku anatengeneza afya inakuwa sio nzuri sana. Kwa kuna mambo mengi sana tunashindwa kuyapokea. Kwa hali hiyo sasa, ukiangalia rekodi zote zinazoonyesha kwamba kwa mfano tunaambiwa kwamba katika nchi yetu kuna rekodi inaonyesha kwamba watu milioni 7 wana matatizo ya afya ya akili.
Wana matatizo ya afya ya akili.
Sasa ukiwachukua wote hao, ungeanza kwa hesabu wa kwanza mpaka wa milioni 7, utaona kwamba kuna kitu fulani wamekikataa katika maisha yao. Na hii ndio takwimu. Kwa hiyo takwimu ya magonjwa yote, na hiyo ilikuwa inaongelea magonjwa ya afya ya akili, lakini pia hata ya afya ya mwili. Kwa mfano kama wewe hautumii chakula ambacho kinaujenga mwili, matokeo yako unashindia labda hiyo vyakula vya kukaanga, chips na kadhalika, vyakula vyenye sukari kwa wingi, mwisho wa siku unajikuta kwamba afya ya mwili pia, acha licha ya ubongo, mwili na dorola.
Mwili tu wenyewe zorota.
Nilikuwa naangalia nani kule Afrika Kusini, wanataka kupunguza ile bajeti ya matumizi ya vyakula vyote vyenye sukari. Marekani ilishaanza miaka 10 iliyopita kuhakikisha kwamba kukata matumizi ya vyakula vyenye sukari kwa wingi. Vinasababisha unene uliokithiri, vinasababisha magonjwa ya moyo. Na unakuta kwamba watu wengi wamenenepeana kupita kiwango. Ni kwa sababu ya vyakula vyenye sukari kwa wingi. Dr. Atkinson ambaye aliandika kitabu cha The Sugar is Poison, kwamba sukari ndio sumu hapa duniani, ingawa alipingwa sana na watu wengi, lakini daktari ubingwa anasema ni kweli. Sukari imekuwa ni changamoto, na ukiangalia tu rekodi zinaonyesha kwamba miaka hii hapa na ukirudi miaka 30 40 iliyopita watu hawakuwa wanene kiwango hicho hapo.
Yeah.
Ni kwa sababu matumizi yameongezeka zaidi, matumizi ya sukari. Lakini pia magonjwa ya moyo yalikuwa machache, lakini sasa hizi kijana mdogo ana matatizo ya kisukari na matatizo ya moyo, wakati magonjwa ya moyo tulikuwa tunayategemea angalau kwa watu miaka 50 na kuendelea huko.
Naye ana matatizo hayo. Kwa watu fulani hivi unaona.
Lakini sasa unakuta ni mtu yote anapata magonjwa kama yale. Hii ni kwa sababu tumeshindwa kupokea pengine matumizi fulani ya kitu fulani, tunayakataa yale matumizi. Unaambiwa hii chakula hiki, unasema hapana, chakula hiki ni sio cha kisasa.
Tunazingatia ladha tu ile mdomoni yani. Lakini sio unachokipata baada ya.
Naam. Kwa hiyo tatizo ni kubwa kwa tatizo kubwa sana.
Kwa ukiangalia kwa upande wa matatizo.
Naam. Naam.
Sasa pengine nini kinapelekea mtu sasa asipokee hali anayopitia?
Ni utumwa wa mawazo yetu. Mawazo yetu yanatutuma tufanye hivyo. Tunapoangalia watu wengine wanavyoishi, tunapoangalia teknolojia, tunaongozwa zaidi. Tumeshindwa kuitawala teknolojia, tumeshindwa kutawala mawazo yetu. Kimsingi teknolojia ndiyo inatufanya tuangalie huko. Kwa mfano, tunaona utengenezaji wa vyakula vya kisasa kabisa ambavyo ni vina sukari kwa wingi, tunashindwa kuviepuka kwa sababu ya teknolojia hiyo. Na hii inachangia sasa kuona kwamba matatizo mengi yanayojitokeza tunaweza ukashindwa kuyapokea kwa sababu tunaona watu wengi wanayatumia. Tunatumia sasa mkumbo kwa sababu ya watu wengine wafanye hivyo. Tunalalamika, kwa nini wewe unatulisha chakula cha aina fulani wakati tunaona kwa jirani ule tajiri sana ana aina fulani, kila siku anabadilisha nani mlo wa namna fulani. Lakini kumbe tungeacha kuiga, tungeweza kuishi na standards ya maisha yetu. Lingine ambalo linasababisha watu kushindwa kupokea kimsingi ni tunaishi sana kutumia mihemko.
Tunapenda sana kujisikia kupata furaha, raha kuliko kupata maumivu. Sasa ukiangalia kizazi kilichopo ni kwamba hatupendi sana kuumia, na ndio maana unaona kabisa mtu hawezi kufanya mazoezi, mtu hawezi kutembea muda mrefu, mtu hawezi kufanya kazi fulani bila kutumia akili bandia, artificial intelligence. Kwa hiyo hali hiyo inatupelekea sasa tushindwe, tujikute tunapata changamoto nyingi kwa sababu tumeshindwa kupokea pengine maisha fulani ambayo yana msaada sana kwetu. Kwa kuna vitu vingi sana vinachangia, ni pamoja pia na tamaduni zingine. Tamaduni zingine zimekuja, tumekataa tamaduni zetu, tunakubali tamaduni za watu wengine
na kuna kuziona zenyewe ni bora kuliko za kwetu.
Sasa hali hiyo inaweza kapelekea pia tukajikuta tunakwenda tofauti kabisa, na mwisho wa siku tunaweza tukajikuta tunaathiri maisha yetu kwa ujumla.
Kwa pengine hivyo ndio ambavyo vinasababisha. Sasa mtu afanye nini? Mtu afanyeje ili aweze kupokea hali yake yoyote, hali ambayo inakuja katika maisha haya kila siku?
Kitu cha msingi ni kwamba ni lazima tukubali maisha, kwamba maisha yana sehemu mbili, ni kama ilivyo shilingi. Shilingi na upande mmoja na upande wa pili. Sasa tunapokuwa tunaamini kwamba shilingi na upande mmoja, siku mchezo ukabadilika tukaonyesha upande wa pili, ndipo tunapoumia. Kwa hiyo tukubali kwamba maisha yana pande zote mbili. Lakini pia tukubali kutumia uwezo wetu wa akili. Tusiweze, kuna kitu tunasema, je, unaimiliki akili yako au inamilikiwa na kitu kingine? Kama unaimiliki akili yako utakuwa na uwezo wa kufikiri na kupata majibu sahihi. Lakini kama akili yako inamilikiwa, labda inamilikiwa na hofu, inamilikiwa na watu wengine. Kwa hiyo unakaa tu watu wengine mpaka waamue ndio uishi. Ina maana kwamba akili yako huimiliki. Hofu ikitokea kwamba kwa kweli ninapokuwa na nitachekwa, kwa hiyo lazima niishi standard fulani. Kumbe kuishi standard hiyo unaosema kwamba unaogopa kuchekwa, ndiko unaenda kujiangamiza. Kwa hiyo ina maana akili yako inamilikiwa na hofu, inamilikiwa na aibu. Kwa hiyo tunatakiwa kujiamini sisi wenyewe. Chagua maisha ambayo unaona kabisa kwamba maisha haya ni yatanipeleka nakotaka. Lakini ukubali pia kwamba changamoto zipo, na changamoto zinapokuja zipokee. Usikatae changamoto. Kwa hiyo changamoto ndio chimbuko la mafanikio yetu. Unaona chochote ambacho unacho umependeza nacho kimetengenezwa na mtu. Hakuna kitu ambacho labda miti, miti ambayo imeota maporini kule, tumeikuta hiyo. Lakini kila kitu ulicho nacho, unaona una gari, una jengo zuri, una simenti, una mabati, na vitu vyote kama hivyo. Vyote hivi vimetengenezwa na watu, na walivitengeneza kwa sababu walipokea changamoto. Changamoto ziliwafundisha kwamba tengeneza hiki hapa. Kwa hiyo ina maana kwamba ukikubali changamoto itakufanya nawe ugundue vitu mbalimbali. Ukipokea kwamba mtu amefiwa, umepokea kwamba kweli sisi ni wapita njia, tuombeane. Una kwa hiyo unaanza kupata amani. Kuna ndugu yangu moja ni juzi tu alifiwa na babake, ananiambia kwa kweli nimeshindwa kupokea hii hali. Kila nikilala namuona baba yangu nateseka, nashindwa kufanya kazi sasa hivi. Kwa hiyo nikitoka hapa kwenye kipindi hapa napoongea hapa naenda kumfanya counseling. Ameshindwa. Na nyakati nyingine sasa, na sasa yuko ndani. Ana kazi nzuri sana lakini hawezi kufanya tena zile kazi. Na babaka alifariki ni kama miezi miwili sasa imepita.
Lakini bado hajapokea.
Anasema siwezi. Na nimetumia muda mrefu sana kuweza kumwambia tulie, nikitoka pale nitaenda kuzungumza naye. Kwa ameshindwa kupokea. Kwa hiyo kuna changamoto hizo unashindwa kuzipokea. Kwa hiyo tupokee changamoto. Hakuna changamoto kama nilivyosema kule mwanzoni kwamba ambazo ni ngumu sana, isipokuwa ugumu wake unatokana na sisi tumeshindwa kupokea. Tukipokea changamoto yote inakuwa nyepesi. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho naweza nikakisema kwamba changamoto ni sehemu ya maisha. Maisha yana vitu viwili, yana raha na karaha.
Kwa hiyo tukubali kupokea vyote, raha zikija tuzipokee, tuzifurahie. Kadhalika pia changamoto zikija tuzipokee, lakini tuone namna gani basi tutazitatua hizo changamoto.
Na
Na mtazamaji, hicho ndicho ambacho unapaswa hii leo kuondoka nacho, hasa katika mada yetu hii ya nguvu ya kupokea jambo lolote. Ndicho ambacho unapaswa kwenda nacho, na ndicho ambacho pia unapaswa kukifahamu ya kwamba maisha yana pande hizo mbili. Kuna raha, kuna wakati atakupa raha, basi utaipokea hiyo raha, lakini pia kuna wakati atakupa karaha. Kwa katika karaha hiyo ipokee, lakini pia ndani yake humo utapata suluhisho la kutoka katika hiyo karaha na ukaendelea na maisha mengine ya kawaida. Na hicho ndicho ambacho nataka ukichukue hii leo, hasa katika kipindi hiki cha Maisha Clinic. Zaidi sana tukiwa tunazungumzia nguvu ya kupokea jambo lolote hapa pamoja na Dr. Nkwabi Sabasaba. Muda hauko upande wetu. Yeah. Kiukweli muda hauko upande wetu, kwa hiyo inabidi tu yani tukusanye kile ambacho kinatuhusu hapa na kupisha mambo mengine yaweze kuendelea hapa Tumaini Television. Ipe nafsi yako tumaini. Dr. Nkwabi hapa anapatikana katika mitandao ya kijamii, kwa unaweza ukamtafuta huko. Daktari, kwa waambie tunapatikanaje huko?
Na mara nyingi kwa mfano ukienda kwenye Google ukiandika Dr. Nkwabi Sabasaba itakuongoza, utanipata kwenye Facebook, utanikupata kwenye Instagram na kwingineko.
Na kwingineko. Yes, andika tu Dr. Nkwabi Sabasaba basi utampata huko, na baadhi ya mafundisho yake pia utayapata huko. Kadhalika kupitia kipindi hiki kwa Instagram utaandika maisha_clinic. Haya, kwangu page binafsi utaandika Anie Nyoni, inapatikana hivyo. Hiyo ni Instagram, Facebook Aneti Nyoni, na bila ya kusahau kupitia YouTube channel ya Tumaini Media utaandika Tumaini_TV, utaweza kuona vipindi mbalimbali, lakini pamoja na series ya vipindi hivi vya Maisha Clinic ambayo tumekuwa tukifanya hapa na wataalamu mbalimbali, utaweza kuona hapo na kujifunza vitu vingi tu zaidi na zaidi. Na nambari ambayo unaiona hapo chini, hiyo ni kwa ajili ya ujumbe mfupi. Basi kama una maoni, una swali, una ushauri, basi unaweza ukafanya hivyo. Mimi ni Anet Nyoni na nilikuwa na Dr. Nkwabi Sabasaba, mtaalamu wa saikolojia ya binadamu. Mpaka siku nyingine, ni kuage kwa heri kwa sasa na uwe na wakati mwema.